Double cabin ikiendeshwa na dereva ambaye hajapatikana iliwagonga watu vijana ambao walikuwa wanafanya mazoezi ya jogging ambao ni klabu ya Aden Palace na kusababisha vifo vya watu 6, majeruhi 10, lakini pia na uharibifu wa gari. Aidha, vijana walikuwa wanafanya mazoezi kama ilivyo ada. Kila Jumamosi huwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Walianza asubuhi saa 12:30 wakielekea mitaa ya Kiseke. Walipofika mitaa hii walikutana na hiyo ajali ambayo ni mbaya. Gari lilitoka kwa nyuma ikawagonga watu, walikuwa jumla ya watu 27, lakini watu 6 walipoteza maisha hapa hapa. Watu 10 walikimbizwa hospitali ya rufaa ya Sekou Toure, ambapo kati yao 4 walikuwa serious, wamepelekwa Bugando hospitali. Nitoe wito kwa watumiaji wa barabara hizi ambazo ajali imetokea. Kwanza barabara hii ni nyembamba, kwa hiyo wawe makini wanapotumia hizi barabara, lakini pia kwa waendeshaji wa vyombo vya moto. Siku ya Jumamosi ni siku ambayo ni siku ya watu wanafanya mazoezi ya kuimarisha afya zao za mwili. Kwa hiyo wachukue tahadhari zote kwa watu wanaotumia hii barabara ili kutokusababisha maafa au majeruhi kama ilivyotokea. Aidha, watumiaji wanafanya mazoezi wachukue tahadhari zote, ikiwa ni pamoja na kuwa na mshika bendera wa kwanza na wa mwisho, ili kuhakikisha kwamba wanakuwa katika salama wanapofanya mazoezi yao.
Pengine kamanda, kwa kufahamu, mmebaini labda mpaka ilikuwaje, yani nini kimesababisha mpaka huyo mtu akawagonga, na huyo mtu ambaye amegonga mmeshamkamata au yuko wapi?
Uchunguzi awali ulionyesha kwamba huyu aliyewagonga alikuwa mwendo kasi, lakini kwa bahati nzuri juhudi za kumpata mara baada ya kuwa ametelekeza gari katika sheli mojawapo katika eneo hili na kukimbia zinaendelea.
Kwa hiyo gari lake mnalo?
Mpaka sasa hivi gari lake tunalo kituoni kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na muda si mrefu tutamtia baroni. Waliopoteza maisha ni pamoja na Makongoro Mayanda na Peter Frederick, Shadrack Safari, Selemani Daudi, Hamisi Waziri na Amani Matinde, wote ni wanaume. Aidha, miili yao imehifadhiwa katika hospitali ya mkoa ya Sekou Toure. Kwa hiyo niwaombe wananchi wale waliopotelewa ndugu zao wafike pale kwa ajili ya kutambua hiyo miili.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.